KASI MEDIA. Wow.
Uzinduzi wa Mzalendo Barbershop, na sasa wameongeza vitu vingine. Kati ya watu ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba shughuli ya leo inaenda vile ambavyo inapaswa kuwepo, ni Dr. Cheni, mwigizaji, lakini title kubwa sana ya sasa ni UMC. Amekuwa ni MC mkubwa sana yeye, mtu fulani ambaye amebalance. Unajua watu wengi wakifanyaga vitu viwili wanafeli sehemu moja, lakini Cheni kwake yeye imekuwa tofauti sana. Heshima yako father.
Asante sana. Mambo vipi bro?
Safi, uko salama?
Fresh kabisa.
Bana, leo hii umepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba shughuli ya leo, uzinduzi wa saluni hii kubwa hapa Kariakoo, unaisimamia vile ipasavyo. Thamani ya Cheni ni kubwa sana kumsimamisha sehemu bingo, analipwa kwa masaa huyu mtu. Nataka nifahamu kwa upande wako, comment yako baada ya kuiona Mzalendo Barbershop. Najua kabla ya kuamua kuja kuwa MC lazima uliangalia sehemu ambayo inaenda kuwa MC inaenda na hadhi yako. Niambie wewe.
Ya, ni kweli tumekuja kufanya location scout, kuja kukaanga wapi na kwenda kufanya hiyo shughuli. Na nilipofika hapo wala sikubisha yani. Kwa jinsi jamaa walivyojipanga, sikuweza kubisha kwa sababu kama waliona kuna ma MC Tanzania zaidi ya ma MC 300, lakini wakasema, na bahati nzuri mkurugenzi anasema bwana, wakati tunasema MC awe nani, hakuna mtu aliyepepesa macho kutaja nani wala nani, akasema hapa bwana mtu pekee aje Dr. Cheni. Kwa hiyo nilipofika hapa na mimi nilipokea hiyo heshima na leo niko hapa pamoja.
Okay.
Yes.
Una comment gani juu ya muonekano wa saluni kwa ujumla na services zake, pengine kama umeweza kuzionja? Maana kwenye swala la saluni ya kiume imeshaanza muda mrefu, ya kike wameongeza vitu vingine.
Ndio. Kiukweli jamaa wamejipanga. Yaani mimi ni mzungukaji sana wa tukiwa tuna masherehe haya, kwa sababu tuna kampuni ya kupiga picha. Kwa tunavyozunguka, tunavyochukua mabi harusi kuwapeleka katika kwenda kuandaliwa. Kiukweli hao jamaa wako tofauti. Wako tofauti kabisa. Kwanza ukiangalia mandhari ya ile eneo unaona kabisa kwamba hao jamaa wamekuja kibiashara zaidi, wamekuja kiushindani zaidi na wamejipanga. Na mimi kabla sijakubali kuja hapa nilijaribu kuuliza maswali mengi sana kuhusiana na ufanyaji. Wanasema yani mtu kama hajaridhika kufanyiwa wao wanarudisha hela. Sasa hakuna mtu anayefanya biashara namna hiyo, kwamba kama hujaridhika ulichofanyiwa unarudishiwa hela yako. Nani anaweza kufanya hivyo? Kwa hiyo ina maana wamejiamini kwa 100%. Kwa hiyo wamejipanga, wako vizuri. Yes.
Okay, sawa. Umekuwa na Wolper pamoja na Rich Mitindo, by the way, shemeji of course.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Kitu watu wanajiuliza kwa nini hukuwa MC kwenye shughuli yao?
Se, bonge la swali bwana. Ulilipania nini?
Hapana, watu wanataka kujua.
Kujua.
Ya, sikuwa kwa sababu unajua kila sherehe zina utaratibu wake, lakini hata sisi MC tuna utaratibu wetu.
Yeah.
Umeelewa? Kipindi ambacho wanakuja kwa ajili ya mimi niwe MC wao, wamenikuta tayari niko booked. Yaani kuna watu wameshanilipa.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Unajua ukiwa na kampuni labda ya video, mnaweza mkajigawa, piga picha wao akaenda huku, piga picha wao akaenda huku. Ukiwa na kampuni ya chakula, unaweza ukasema wa chakula, huduma hii ya chakula wataenda huku, huduma hii wataenda sherehe hii. Lakini MC hatugawanyiki mzee.
Yeah.
Ma MC hatugawanyiki. Yaani ingekuwa inawezekana ingekuwa safi. Japo tunachogawanyika sasa hivi kwetu ni kitu kimoja tu. Mteja akikubali kufanya sherehe yake mchana, na ndivyo tunavyofanya. Yaani mteja unaweza kufanya kwa siku moja ukafanya sherehe mbili.
Okay.
Yes. Na sio ma MC wote, kwa sababu kuna wateja wanasema wanamtaka Cheni. Kwa hiyo kumfanya mwambie bwana Cheni nimejaa, anakwambia hakuna nafasi, option nyingine. Anakuuliza hakuna option nyingine. Naambia option hapa ni kubadilisha time.
Okay.
Aidha ubadilishe tarehe, tufanye tarehe inayofuata. Wapo wanaofanya baada ya kufanya Jumamosi wanafanya Jumapili, wapo wanaofanya baada ya kufanya Jumatano wakafanya Alhamisi. Lakini sasa kuna wale ambao wanasema bwana, mimi tarehe yangu tayari ni hiyo na kanisani ni hivyo. Umeona bwana, tushapanga kila kitu, hata kadi za mwaliko tumeshazitengeneza. Kwa nafasi, option pekee inayobakia ni kuibadilisha time sasa, kutoka time ya jioni.
Okay.
Umeona bwana, kwa watu waliopewa kadi wanaambiwa tu bwana, ile shughuli yetu haitakuwa tena jioni, shughuli yetu sisi itafanyika labda kuanzia saa 5 asubuhi.
Okay.
Kwa tunapiga ile show kuanzia saa 5 asubuhi labda kwa saa 6. Tena inakuwa ni nzuri kwa sababu ukifanya sherehe mchana kama unafanya wenzetu Nairobi, ukifanya sherehe mchana watu wanakula mchana, wanamaliza, wanatoa zawadi. Hata kama huna usafiri ni rahisi kupata usafiri. Hata wale ambao wakiondokaga nyumbani kwao usiku huwa wanaibiwa.
Yeah. Yeah.
Swala la kuibiwa tena linakuwa halipo.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu watu wanarudi mchana.
Umeona, wanakwenda mchana, wanarudi bado jioni, bado hakujaingia usiku. Kwa hiyo kunakuwa na nafasi nzuri. Kwa hiyo sherehe huwa mara nyingi tunafanya sherehe mbili kwa siku moja, kwa maana watu wanafanya asubuhi au wanaanza mchana, wanamaliza saa 12, saa 1, unatoka hapo na gari unakwenda sherehe nyingine, unabadilisha suti yako, unaingia kule, unaanza upya, maisha yanaendelea.
Watu wakasema bana, sherehe ya Wolper ma MC walibadilishwa sana. Yote haya kwa sababu Cheni na Garabii wamekula kona, hawajatokea, hawaja nini. Uliangalia kidogo preview, maana ilikuwa ni recorded na ilikuwa inaruka live. Uliangalia jinsi ambavyo sherehe ya Wolper ilikuwa, yeye alijiandaa kwa 100% Kwenye upande wa MC uliona kuna sehemu fulani ilifeli?
Kubwa sana. Mimi kiukweli sijaona, isipokuwa baada ya sherehe comment nyingi zilitoka kwamba ma MC waliofanya hizo sherehe sijui wamefanya hivi, wamefanya hivi. Unajua sometime unaweza kama umefanya vizuri, lakini kwa sababu katika kichwa chao walikuwa wanajua MC pekee anaweza kuwepo hapa ni fulani au Cheni. Umeelewa eh? Kwa kuna watu katika kichwa chao wanajua kabisa kwamba sherehe kubwa kama hizi za mastaa au za watu wengine, yani watu pekee ambao wanaweza kufanya hizi kazi ni watu fulani na watu fulani. Kwa hiyo wakija kuona kwamba kuna watu tofauti wamefanya, ile yote inawafanya watu yani wanaona kama sherehe haijanoga yani. Umeona? Hizo mimi nilizisikia, lakini sisi hatujaingia mitini. Ni kwamba kamati yake, unajua sometime unaweza ukaiachia kamati. Kamati ndio inaratibu imchukue nani imwache nani. Kwa hiyo amechelewa kutulipa. Na kama ukichelewa kulipa, mimi siwezi, kuna mteja mwingine amenilipa, nikachukua pesa yake eti nimrudishie nikafanye sherehe ya mtu fulani ambaye ni maarufu, inakuwa ni ngumu sana. Nilipe kwa wakati. Lakini hii imetoa funzo. Karibuni watu wengi maarufu wanafanya sherehe wakiamini kwamba MC tutamchukua tu wakati wowote. Sasa hili walibadilishe wakianza kufikiria kwa ukumbi ni fulani, sherehe yetu tarehe fulani, basi mtu anayefuata ni MC. Unapata time ya kujinafasi vizuri. Kwa mfano mimi leo kuna watu wameshanibook mwezi wa 7 mwakani, mwezi wa 8 mwakani. Yaani mtu ameshaweka booking kabisa kwa sababu anajua umuhimu wa Cheni na muhitaji kwenye ile kazi. Umeelewa? Kwa mtu wa mwakani ameanza kukubook leo. Umeelewa eh? Kwa sababu hataki tena kuanza, starehe imefika anaanza kuhangaika. Kwa hiyo mimi nawashauri wateja, iwe mtu maarufu iwe mtu wa kawaida, kama kweli unahitaji sherehe yako ipate ma MC ambao unawahitaji, basi booking yako ifanye mapema. Mwezi wa 10, mwezi ushaisha, mwaka unaisha huu, umeona bwana. Wewe unafikiria mambo ya mwakani, anza sasa hivi. Yaani umefikiria kupeleka posa, fikiria na pia kumpata MC.
Okay, sawa. Cheni, moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo juzi kati hapa mtandaoni ni video ilikuwa ina trend ya bwana harusi akimwambia ilikuwa kwenye send off, akimwambia mke wake mtarajiwa kwamba mimi sipendi show off, unajua zile sitaki show off. Ili trend sana ile clip na comment za watu wengi kanasema kwamba MC husika alishare kwenye platform yake kwa mapenzi tu, lakini mwisho wa siku imetumika kama kudhalilisha watu. Mnashare vitu ambavyo nyinyi vinawapa impression, vinachekesha kwenye umma, lakini kwenye upande wa mahusiano husika inakuwa kama inawadhalilisha. Una comment gani juu ya hili? Lakini pia wewe kwa upande wako unazingatia vitu gani kabla haujashare content ya mteja wako?
Hiyo taarifa pia nimesikia, lakini kiukweli kama kuna MC alifanya hivyo, alifanya makosa sana, kwa sababu hata yule jamaa ukiona aliposema kwamba wanavyozungumza, alikuwa anazungumza kama anamnongoneza Spenchoff. Haikupaswa kwenda hewani. Hakuwa na sababu ya kupelekwa hewani kwa sababu wale ni wateja wako. Na moja katika vitu ambavyo tunavizingatia ni kumlinda mteja wako, kumfanya mteja wako awe na amani na wewe. Kwa hiyo aliyefanya hivyo nafikiri amepata fundisho kwamba next time hawezi kufanya tena. Si jambo jema.
Na pengine isha kutokea kwa upande wako, ulipandisha clip ambayo mhusika baadaye akasema kwamba no, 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 Cheni, wewe una platform kubwa, unaangaliwa na watu wengi sana, iliondoa bana.
Hapana. Bahati nzuri asilimia kubwa sana nikitaka kuposti kitu, yani yule mtu ambaye tumemrekodi tunachukuaga namba yake ya simu. Na wewe bwana, tunataka kuposti hiki kitu. Hata wateja wenyewe wenye shughuli ya harusi. Mimi na harusi kibao sijaziposti. Yaani na harusi nimezifanya lakini sijaposti kwa sababu wateja wenyewe wamesema shughuli yetu sisi hatutaki kupostiwa. Sio, umeelewa? Na siwezi kupost. Lakini kuna baadhi ya ma MC nasikia mteja anasema mimi sitaki kupostiwa, lakini MC anaposti kwa sababu anataka aonekane kwamba amefanya kazi na amefanya kazi nyingi. Sasa kama mteja hataki, haina sababu. Yes, haina sababu.
Wanasema kwamba kisheria hairuhusiwi kumrekodi mtu pasipokuwa na idhini yake. Mtu anakuja kwenye sherehe, pengine ni mtu wake wa karibu, Lakini ma MC mna rekodi, mna share. Kuna wengine hamuwafahamu wa watu ambao wamekuja kwenye sherehe husika. Nilikutana na posti moja aliposti Jamii Forum akasema kwamba ni kosa, pengine mtaweza kushtaki hivi hivi. Na Cheni naye ulipita ulicomment kama sikosei, kama sio kuna MC mwingine alicomment kuhusiana na hilo swala. Akasema, sasa mbona hali inakuwa mbaya, utakuwa na rekodi nini sasa tukifika kwenye kazi zetu?
Nafikiri ni MC mwingine alifanya comment, yes.
Okay. Kwa upande wako iko vipi?
Ya, ni kweli kabisa, lakini unajua sisi bahati nzuri tunatangaza kwamba hili jambo tunalifanya hapa, tunaliposti. Kwa hiyo hivyo yani tunatahadharisha kwamba kuna hiki tunakifanya, hiki tunaposti, lakini pia tunaangalia cha kuposti, sio kila kitu kinapostiwa. Kwa mfano maharusi wako pale wanacheza, wamefungua mziki, mzazi labda anataka kuongea neno ambalo litakuwa ni fundisho kwa jamii. Kwa hiyo tunachokiposti ni kwamba message inakwenda kwa wananchi kwamba wewe ulikuwa hujafundishwa kitu fulani, basi utafundishwa kwa yule message aliyoielezea yule ambaye ametoa pale, kama ni nasaha au maelezo fulani, vitu kama hivyo. Yeah.
Hivi Bingo umenotice kitu kwamba Cheni ni legend, si ndio? Kwenye MC, lakini MC ni kama vile kuna kaukuta fulani kamewekwa, yani ishi kwenye eneo lako niishi kwenye eneo langu. Au nataka tutafsiri kwa lugha rahisi ya mtaani.
Mimi bado mmeniacha njia panda yani. Yani waandishi wa habari mna technique za kuuliza. Yani uishi
Ma MC nyinyi wakubwa mmewekeana kama ukuta, ishi kwenye eneo lako niishi kwenye eneo langu. Hata majina hizi mention zisiwepo hizi.
Yeah, nimeona hiyo.
Kuna kana neno fulani chini hivi kafukuto kapo.
Mimi sifahamu.
Usinifanyie hivyo mimi.
Mimi sifahamu kama mimi sifahamu.
Afu mi Cheni mi legend. Usinishindanishe.
Mimi sifahamu. Yani mimi sifahamu yani kama hivyo vitu vipo, kushindanishwa vipo au nani yuko zaidi vipo, mimi sijui, lakini mimi ninachojua kwamba nafanya kazi nzuri.
You guys mna communicate.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Okay.
Wewe mshikaji wako nani MC ambaye unaweza kusema kwamba hii kazi da mimi naumwa au nimebana mwanangu, hebu nenda kwenye hichi kimeo.
Bahati nzuri yani ukipata nafasi ya kuongea na ma-MC wowote wa Dar es Salaam mpaka Tanzania nzima, watakwambia kuhusu mimi. Kuna ma-MC anaogopa kukupa kazi wewe. Yaani kuna MC kazi amejaa, lakini anashindwa kusema mimi nimejaa, hebu cheki na Cheni.
Wapo au kumbe nani wakubwa?
Wapo. Sijui sasa. Umeelewa?
Umeona?
Wapo, lakini mimi nimejaa. Nakwambia nafasi hiyo mimi ni sina, lakini hebu cheki na fulani, cheki na fulani, cheki na fulani, na namba zao na kutumia. Ukijaribu kuongea na baadhi ya ma-MC watakwambia, ma-MC karibuni wote mimi nimeshawataja kwa wateja. Lakini kuna ma-MC wengine wana feel kwamba nikimpa kazi Cheni haitarudi, yani wateja hawatarudi. Sasa mimi sitaenda kukiwasha. Sasa mimi nitataka sifa, mimi nafanya kazi kwa sifa, nafanya kazi kwa sifa, wateja waseme kweli tumefanyiwa kazi yetu.
Basi sawa Bingo. Okay.
Kwa mimi ukinipa kazi yako ujue kabisa yani naenda kuitandika.
Basi tusikumalizie koo lako sana.
Asante kwa sababu na kazi nzito jamani, asante.
Kaendelee na majukumu. Una kazi nzito sana.
Da.
Pole sana.
Alafu pia sasa hivi ni time ya chakula pia.
Okay.
Sema hizi kuta tuzitoe. Noma sana.
Bana noma kweli.
No.
Bwana mimi nawashukuru sana.
Umetisha sana.
Pamoja sana.